Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Nafikiri swali lako lina jibu moja tu.
Ndio.
Shinda washinde matches. Si wafanye nini ili watu wafanye vizuri?
Naam.
Ni kushinda mechi. Hakuna kitu kingine ambacho kwa sababu siwezi kutabiri mechi zinazofuata kwa sababu kila mechi ina mahitaji yake.
Ndio, ndio.
Ingekuwa tunazungumza labda mechi ya hiyo inayofuata tunasema ASEC wako vipi, tunazungumza vipi.
Ndio.
Lakini huko robo finali sijui watakutana nani, nusu finali sijui watakutana nani. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuelezea kimikakati, kimbinu zaidi, kiufundi.
Ndio.
Jibu ambalo litakuwa ni lepesi ili kufanya vizuri, huwezi kufanya vizuri bila kushinda mechi. Kwa hiyo ni kushinda hizo mechi zao ambazo zote wanakuwa wanakabiliana nazo. Wakishinda mechi zao maana yake watafanya vizuri.
Kabisa kabisa. Kushinda mechi ndio unafanya vizuri zaidi. Lakini kuna kitu ambacho Ambangile, tuseme ule ukweli, Simba lazima wajitathmini zaidi na zaidi. Unajua kama inafika hatua tayari ushachota maji kwenye mtungi na umeshaleta hapa, yani umebakisha tu kunywa, alafu mtu anapiga pa.
Kiaje?
Kwa nini usilinde kile kikombe ili yale maji uyanywe? Nadhani umenielewa, nimezungumza kiandamizi sana.
Mimi sijakuelewa bwana, usisikizie.
Manake michezo, kwa mfano mechi ile dhidi ya Kaizer Chiefs, kwa mchezo ule mambo safi kabisa. Manake walipigwa 4 kule bila, hapo wakaja kushinda 3 bila. Nashindwa nini? Nashindwa nini?
Po.
Au lazima wasajili sasa wachezaji wenye level za juu zaidi? Manake hilo nalo pia tunaweza tukalitazama. Pengine hawa wachezaji waliopo level yao wanaishia robo finali tu katika hatua hizi.
Katika mashindano yote bingwa anakuwa mmoja tu.
Ndio.
Na kuna kuzidiana. Ukizidiwa fair play, onyesha mikono juu.
Unazidiwa kwenye nini hapo? Kwenye nini?
Umezidiwa uwanjani, umefungwa. Kwa nini Simba mpaka kufika robo finali hakuna watu ambao aliwazidi?
Amewazidi.
Naye akazidiwa.
Lakini
That's football. Nesi utazidiwa. Ukiwazidi wenzako na wewe utakuja pia siku utazidiwa. Ndio mpira wa miguu ulivyo.
ndio, ndio. Au na unaamini kwa Simba vile unavyoitazama na kikosi kilichopo hivi sasa, Simba wanaweza kuchukua taji la kombe la shirikisho barani Afrika?
Yaani haiwezekani wewe kila siku unazidiwa. Mimi si ndio nikwambie sasa Mkai, mpira hauna logic, usiseme tu kwa kutazama.
Kwa kutazama Ambangile. Ndio. Ndio.
Yaani kuna timu unazitazama unasema huyu hawezi kufanya kitu afu akafanya kitu.
Manake Pyramids tayari washatangulia robo finali.
Ndio ninakwambia pa Mkai, yaani mpira hauna logic hivi.
Ndio.
Yaani ingekuwa tu kwa kutazama hivi kwa macho, tungekuwa tunasema PSG kila mwaka bingwa Ulaya.
Hivi kuna
Uongo?
Nakuelewa, nakuelewa.
Yaani kwa kutazama tu kwa macho hivi tungekuwa tunasema timu fulani huyu anatakiwa kila mwaka awe bingwa kwa kutazama tu kwa macho, lakini mwisho wa
Ndio.
Ambangile, kuna mtu yoyote ambaye aliamini Ugiriki angechukua Euro kipindi kile?
siku mpira inabidi uchezwe uwanjani. There you are.
Hakuna mtu yoyote duniani aliamini kama Ugiriki angechukua Euro.
Yaani football kwa bahati mbaya sana mara nyingi huwa mimi nasema football haina logic. Yaani sio ni logic nikimaanisha kwamba kwa mfano 1 jumlisha 1 ni 2.
Ndio.
That's logic. Si 1 na 1 ni 2.
Ndio.
Hapo kuna logic, yani unaiona ipo. Lakini football haiko hivyo. Yaani football sio mipango, unaweza ukapanga kila kitu.
Inahitaji mipango ama inahitaji nini?
Nadhania kuna mtu ambaye anasema mimi ninataka kufungwa.
Hakuna.
Kwa hiyo utazidiwa uwanjani, umepiga pasi vibaya, mtu kafunga, umepata nafasi umeshindwa kutumia, umefanya mistake, umeadhibiwa. That's football. Yaani football hata kocha atapanga mipango yake yote mizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Ukiingia uwanjani wanaocheza pale ushiki pad hivi kuwachezesha. Yaani wale pia binadamu inabidi watekeleze kile ambacho umewaelekeza. Na unaweza ukakuta mtu kapiga pasi fupi, mtu kaupitia kafungwa, imepigwa cross, organization imechelewa, mtu kapiga utosi imo, umepata chance 1v1 na golikipa umekosa, and that's football.
Ndio.
Ndio matokeo yake jinsi yanavyokuwa. Unaweza ukawa unaongoza 3, umeenda mechi ya marudiano umepigwa 4. The football, kwa sababu watu watauliza imekuwaje umeshinda 4, wewe ilikuwaje ukashinda 3? Yaani unaposema imekuwaje umepigwa goli 4, wewe ilikuwaje ukashinda 3? Ama imekuwaje bwana, nyumbani umeshindwa, nyumbani bwana umeshindwa kushinda, wewe mbona ugenini ulishinda?
Sawa, sawa.
Yaani inawezekana kwa mfano ulimpiga mtu ugenini 2, Alafu ukaja huku nyumbani umefungwa tatu, ukasema ah, sasa ugenini ulishinda, imekuwaje nyumbani? Leo na wewe ulienda ugenini ulishinda. Kwa umemfunga yule kwake.
Ndio.
Naye kaja kwako pia kakufunga. Ndio football ilivyo kwa.
Ili tuondoke kwa Ambangile, utashangaa Simba wakitinga robo finali? Utashangaa? Yaani utapata mshangao?
No, siwezi kushangaa kwa sababu mmoja wenyewe wako sasa hivi kwenye kiti cha dereva, wanaongoza msimamo, na kwa jinsi inavyoonekana na wanavyocheza unaona kabisa kuna kila dalili wanaweza wakaokota alama zingine tatu wakiwa nyumbani hapa, maanake ni 10.
Ila Simba wakifika nusu finali, finali utashangaa.
Nusu fainali pia siwezi pia kushangaa sana, na nitazidi kuwapongeza kwa sababu tunasema katika kila msimu unapiga hatua moja mbele, na ndio maana kipindi ambacho walitolewa na UD Songo ilikuwa ni disaster, kwa sababu walikuwa wametoka kufika robo fainali.
Ndio. Ya kabisa. Ya.
Kwa hiyo angalau failure, angalau ingekuwa labda wametoka makundi, tungesema kuna sehemu umeteleza au amefika robo fainali bado ametolewa
Makundi. Wakifika finali utashangaa.
kwa sababu hajawahi kufika. Tunasema yes, very good. Yaani sitoshangaa kwa sababu ni football, lakini yani kushangaa naliona neno ambalo halijakaa fair. Kwa sababu yani kwa nini ushangae na wakati ni 11 kwa 11 wanapambana uwanjani? Yaani nafikiri kuna terminology ambayo haijakaa sawa. Kwangu mimi nikisema sio tu kwa Simba, kwa timu yoyote, kwa mfano hata biashara. Useme labda wangefika labda robo finali. Kwangu mimi sisemi kwamba yani nashangaa, kwa sababu ukisema unashangaa ni neno ambalo kama kwenye football yani kushangaa maana yake kilikuwa kitu ambacho hakiwezekani.
Kwamba hakustahili kufika pale.
Ndio maana ya kushangaa.
Kwa hiyo kumbe Simba wanaweza kubeba kombe la shirikisho barani Afrika.
Nikupe msamiati mmoja ambao huwa unaenda nao kwenye football, uishi nao.
Ndio.
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu hakuna neno ambalo haliwezekani.
Kabisa kabisa.
Yaani neno ambalo haiwezekani alipo. Kuna neno ambalo ni ngumu, ila hakuna neno haiwezekani.